Hey, this life no balance. Ati mnasema Sarah wa Fred, eh? Alikuwa ana act. Hebu niambie vizuri. Ati Sarah wa Fred alikuwa ana act. Hey, unafaa ukuwe serious kijana. Be serious kijana. Be serious. Wacha kucheza na ndoa za watu. Wacha kucheza na maisha za watu. How comes Sarah ana act ati Sarah alikuwa bibi sijui wa contract? First of all, hata kama ni bibi wa contract, hiyo si ameshusha hata nini yake. Kwa mfano kama angetaka kuolewa mahali pengine, si ameshajiharibia? Unafaa ukuwe serious, Dante. Just be serious for once. Don't clout chase using other people's names. Wewe hujawahi kufanya na Sarah ama umewahi kuwa na Sarah? Hujawahi kuwa na Sarah. Kwa Senior Dave unasemanga umeshaifanya na Senior Dave, unamjua vizuri. Na Sarah umeshaifanya na Sarah, unamjua vizuri? Haumjui? And what are you saying? Hmm? What are you saying? Just be serious for once. Na uache kucheza na ndoa za watu. Mtu amekuja tu vizuri, akaleta bibi wake mrembo vizuri, ama uko na wivu na mapenzi yao? You gotta be serious. Kwa sababu mtu amekuja tu vizuri, ameoa, akafanya kila kitu yenye mlimwambia na ma ex, akachoma vitu yenye aliambiwa achome, akamaliza, yaani akafanya kila kitu, akaachana na kila mtu. Hmm? Ex wake wote akaachana na wao, wale wenye tunawajua. Sasa ikabaki tu ni yule mpenzi mmoja ambaye anampenda, ambaye ni Sarah. Alafu tena saa hizi mnasema ati what? You gotta be serious. Just be serious for once. Kwa sababu tell me why, maybe amemtoa tu kwa kamera kidogo, atamrudisha baadaye. Ama maybe kuna insecurities fulani zimefanya akamtoa kwa kamera, sasa anafanya off camera. Lakini huwezi niambia ati mapenzi yao ilikuwa inapita na hewa contract. Ai, venye tulikuwa tumeinvest hapa kwa hiyo mapenzi.
Nimekuwa surprise sana. Yeye anajua kuongea hiyo kitu hata kuniliko. Eh? Na mimi mostly nimekuwa pale kwa Senior Dave na sijajua, sijashikanisha.
Alafu nataka kutuambia hivyo Dante saa hii? Hapana. Cheza na kitu kingine lakini si mapenzi. Kwa sababu that thing can destroy everything. So, mi hapo naye hapana. Bado sijashika. Bado sijakubaliana naye. Ati Sarah was acting. Na what if Sarah amekosana na nani, maybe kwa mfano kama hata Sarah atatokelezea. Na kama Sarah alifanya hivyo akakosana na Fred, sasa yeye kwa sababu anajua saizi atmosphere ni ya ilikuwa wanasema acting, acting. Sasa yeye pia akakuja in the name of acting. Atuonyeshe a contract whereby waliandikana wakasema you'll be acting with me from this time to this time. Juu hata ukienda kuact mahali that serious, kwa mfano kama ni that serious, umeenda maybe kwa TV, si unaona, ama mahali fulani, utachukuliwa uambiwe you'll be acting for period fulani, kama ni 1 month ama 2 months, role yenye utaplay ni hii, unaona, you'll play this role na hii ndio mshahara ya, na una sign, kwa sababu acting can make someone lose so many things. Unaona? Acting can make someone lose so many things. Mtu anaweza sema ulikuwa una act kama bibi fulani, mimi sitaki vitu kama hizo. Kwanza especially za mapenzi mapenzi. Juu umeshikwa shikwa na huyu sasa hata mtu hataamini kama ilikuwa acting. Na Sarah is very young, maybe atataka kuolewa siku moja kwingine, anaambiwa yes, ulikuwa na fulani. Si ulikuwa na fulani. Sasa the only thing that can help that woman kusema hapa hapana, si ati nilikuwa naye kwa sababu alikuwa bwanangu, hapana. I have never been married. This is the where we tuliandika contract yetu. Unaona? Tuliandika tuta act. So I was acting.
Only that can help. Lakini tell me why unaingia in love affairs in the name of acting, alafu ati au nini hata. Ai, hapana. Dante, you need to be serious. Not unless Fredo amekosana na huyo mwanamke. Sasa yeye anaona the only option to get out ama to revenge is to do what? Is to say that we were acting. Maybe uniambie.